Habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Nimefurahi kukutana na wewe. Ni CEO wa Mwaisiga Herbalist, kabla sijakosea, si ndio?
Karibu sana.
Asante, nafurahi kwa mara ya pili kukutana na wewe.
Sawa.
Bwana, nimesikia habari zako sehemu mbalimbali, watu wanazungumzia una dawa kutoka Bukoba. Ni kweli sio?
Kabisa, na dawa kutoka Bukoba, dawa za asili.
Ah, okay. Na dawa zako zinadili na nini sana?
Dawa zangu zinadili na hasa kwenye, leo tuweze kuongelea kitu kimoja, labda kwenye dawa za changamoto za wanawake zinazopata kwenye uzazi, hata wanaume pia.
Ah, okay. Na upande wa wanawake unahudumia nini kwa upande wa wanawake hasa wenye matatizo gani?
Matatizo kwa wanawake, hasa matatizo ya uzazi. Matatizo ya uzazi yamegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Kuna wanawake ambao wanapata changamoto hawapati mimba. Kuna wanawake wanapata changamoto wana kwenye siku zao za hedhi, alafu kuna wengine wanapata mimba zinatoka. Kwa hiyo changamoto zote ndio nazo hizo.
Ah, sawa. Sio Mwaisiga.
Naam.
Hivi hayo matatizo ya wanawake huwa yanatokana na nini? Sababu kubwa ni nini hasa? Naona sasa hivi yamekuwa ni matatizo makubwa sana kwa wanawake yanayowafuatilia, swala la kukosa mimba, overbleeding kama hivyo unavyosema, hormone imbalance. Nimesikia sehemu tofauti tofauti wanawake wakizungumzia masuala hayo. Unatuambia kutokana na uelewa wako, shida ni nini hasa kwa wanawake?
Shida kubwa sana sana hata vyakula hivi wanavyokula, vyakula haya mafuta, alafu vitu vingine, wengine wanakula vidonge vile vya uzazi wa mipango, vile navyo vinasababisha, lakini na hali ya kijiografia unakuta vitu kama hivyo vinasababisha. Kwa hiyo wengine wanakuta ni ulevi, wanakunywa mapombe na nini, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku wakishapata tiba kila kitu kinakwenda sawa.
Sasa wewe kama CEO wa Mwaisiga Herbalist, unawashauri nini wanawake ambao hawapo tayari kupata mimba na wasitumie hivyo vidonge ambavyo unasema wewe vina madhara? Unawashauri watumie nini? Ni njia ipi sahihi ya kutumia kama mwanamke? Na unajua madaktari wanazungumzia habari za uzazi wa mpango, na hizo ndo wanawake wengi sasa hivi wanatumia. Na wewe kwa maelezo yako unasema ni sababu kubwa ya wanawake kupata overbleeding, kupata hormone imbalance. Wewe unawashauri nini kwa uzoefu wako?
Kule uzazi wa mipango hatusemi kwamba tunawapinga moja kwa moja. Tunasema kwamba kuna yule mwingine anatumia tu, yani muda wote anatumia tu ovyo ovyo. Unaona eh? Hatumii kwa mshauri wa dokta, yani akijisikia tu anatumia. Sasa mara nyingi watu wengine wanatumia bila kutumia ushauri wa daktari. Kwa hiyo once wanapotaka kutumia, watumie kwa kutumia ushauri wa daktari, na atawashauri na wengine watapima, kila kitu kitaenda sawa. Ndio maana anasema kwamba wasimeze tu ili mradi bila kupewa ushauri na daktari.
Ah, safi sana. Ah, wewe ni Mwaisiga na inaonekana kabisa umetokea Bukoba. Je, dawa zako pia unafuata Bukoba?
Kabisa. Yani mimi dawa zangu zote zinatoka Bukoba. Na dawa hizi ni kitu ambacho sio kama kimekurupuka tu, ni kitu ambacho nimekipata kwa muda mrefu, hasa kutoka kwa wazazi wangu, kwa mama yangu na kwa wazee ambao wameshatokea. Kwa sababu mara nyingi sana wakati tuko kule kijijini unakuta mtu anakwambia nenda kamtafutie dawa fulani fulani, akichanganya na anakwenda inamsaidia kupona. Wengine sana sana shughuli kama machango, chango ama chango ya wanawake. Unakuta mwingine akitaka kuingia kwenye siku zake tayari anapata chango lile linamsumbua, mwingine tumbo linamuuma, mwingine mpaka analazwa. Kwa hiyo unakuta ulikuwa unatumwa nenda katafute dawa fulani. Sasa imefika wakati wa kuambia kwamba bwana, sasa hivi unatakiwa ujifunze zile dawa, uzifahamu. Ukishazifahamu unawasaidia watu wengine, kwa sababu ukipiga mahesabu sasa hivi mama yangu umri wake umekwenda. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya au bahati nzuri Mungu kamchukua, basi itakuwa imeishia hapo. Lakini kaona kwamba bora nifanye nini, niendeleze hii fani ili iweze kuwasaidia watu wengi zaidi na waweze kusaidika zaidi.
Vizuri sana. Ah, sio Mwaisiga, umepata fundisho zuri sana kutoka kwa wazazi wako. Wazazi wetu hawatupatii tu ulisi wa mali, pia elimu ni nzuri sana. Kama hivyo tunavyoona unawasaidia watu mbalimbali. Je, tungetaka kufahamu mamako aliwasaidia watu wengi kiasi gani na uzoefu wake yeye pia aliutoa wapi? Na je, hizo dawa zako ambazo unatoa Bukoba Wewe una uthibitisho gani kama zinasaidia watu? Je, ushapata ushuhuda kutoka kwa watu mbalimbali au wewe mwenyewe imekusaidia au mmojawapo katika familia zenu? Tungependa kufahamu kutokana na hilo.
Ni kweli hizi dawa na ushuhuda na muda mrefu sana, zina ushuhuda muda mrefu sana, na mpaka nafika wakati wa kuja kuwapa watu ni wengi sana, kiasi kwamba hata siwezi kuelezea ni yupi na yupi kwa sababu ni vitu ambavyo ni labda mwenyewe siku akisema kwamba mimi nimefanyiwa, lakini ni wengi sana ambao unakuta tunawafanyia, tunawapa dawa na wanapata matokeo chanya na wanapata watoto na wengine ndio maana unakuta muda mwingi wananipigia simu, wengine tunafahamiana nao wananipigia simu, wanakuja kwangu, wanafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni, ni watu wengi wameshasaidika na watu wengi wameshapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuzifanya, na si dawa hiyo tu peke yake ya changamoto ya wanawake, ni dawa nyingi sana ambazo za vitu mbalimbali, hata pressure na sukari. Kwa hiyo siku nyingine tukipata nafasi tutaweza kuongelea kwa upana vitu kama hivyo, lakini kwa sababu leo tunaongelea ile, lakini ndio nakwambia kwamba leo tukwambie kuhusu hilo changamoto za wanawake ambazo zinawapata.
Oh, nimefurahi sana. Kumbe Mwaisiga ni brandi kubwa eh? Nilikuwa sifahamu. Nimepata fununu zako tu kuhusu wanawake, kumbe pressure pia. Wafanyaje ili waweze kukupata ili kuwasaidia kwa wanawake wenye matatizo pressure kama hivyo? Hizi ni dawa asili ambazo hazina madhara yoyote. Je, mtu afanyaje ili kukupata wewe? Unapatikana wapi yani?
Mimi address yangu inajieleza. Kwanza wengi sana wananipata kwa kupitia namba za simu ambazo wanazipost kwenye mitandao, na namba zangu za simu wanazitoa ambazo ni 0713 163 777, 0713 163 777. Hizi namba ambazo wananipigia direct na napata na kwenye kurasa zangu za Facebook Martin unanipata, na hata kwenye Instagram Martin Mwaisiga unanipata. Kwa hiyo wengi sana wanakuja kwa njia ya mitandao, wanakuja tunawashauri, na pia na wanaume, sio wanawake tu peke yake. Kuna wanaume wengine nao wenyewe vile vile wanasema kwamba kuna wenyewe wana changamoto ya uzazi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwashauri na wenyewe vile vile, kwa sababu unaweza ukampa mwanamke akawa yuko vizuri, lakini mwanamume bado akawa na shida. Kwa hiyo na mwanamume naye tunampa dawa ili aweze kusaidika kwenye uzazi, swala la changamoto ya uzazi, sio wanawake peke yake.
Jamani, huyo ndo Mwaisiga Herbalist, huyo ni CEO wa Mwaisiga Herbalist. Karibuni sana, ana huduma mbalimbali kama hizo, pia anasaidia dawa asili, sio kwa wanawake tu amesema, kwa wanaume pia anasaidia vitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi dunia sasa hivi inaonyesha wanawake tu ndio wenye matatizo ya uzazi. Hapana, wanaume pia wana matatizo. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume, mwanamke wako anakuambia hana tatizo lolote, ni vizuri pia ukamtafuta CEO Mwaisiga Herbalist. Karibuni sana. Mimi nashukuru kukutana na wewe CEO, nimefurahi sana na nitakutafuta. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Judy Simana, ukipenda unaweza ukaniita Juju kutoka Tabata. Nashukuru, asanteni na karibu.